Fuata linaulizwa na Mheshimiwa Dr. Suleiman Ali Yusuf.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Je, ni kwa nini ripoti za Tume za Haki za Binadamu na Utawala Bora haziweki wazi kwa umma? Na je, serikali haioni kuwa umefika wakati wa kujenga utamaduni wa ripoti hizo kujadiliwa bungeni? Swali hili linaelekezwa Wizara ya Katiba na Sheria na linakwenda kupewa majibu.
Ya waliodhulumiwa katika haki za binadamu.
Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, kwa niaba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Suleiman Ali Yusuf, mbunge wa Mgogoni, lenye sehemu ya B, A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijalijibu, Mheshimiwa Ali Yusuf amesema wadhulumiwa wote, kwa hiyo inawezekana hata yeye kuna ambao amewadhulumu, lakini naomba basi nijibu swali kama alivyouliza kwa sababu hakuuliza hivyo huko nyuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba ibara ya 130 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikisomwa kwa pamoja na sheria ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, sheria namba 7 ya mwaka 2001 inaipa tume mamlaka ya kufanya uchunguzi wa mambo yote yanayohusu uvunjaji wa haki za binadamu. Kifungu cha 28 kifungu kidogo cha kwanza na vifungu A mpaka F cha sheria hiyo namba 7 ya mwaka 2001 inafafanua kuwa tume baada ya kufanya uchunguzi na kuthibitisha kuwepo kwa uvunjifu wa haki za binadamu itawasilisha taarifa na mapendekezo yake kwenye mamlaka husika kwa ajili ya utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 33 1 A hadi C cha sheria namba 7 ya 2001 kinaitaka tume kuwasilisha taarifa yake ya mwaka kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano na Baraza la Mawaziri kupitia kwa mawaziri wanaoshughulikia masuala ya haki za binadamu kwa Tanzania Bara na Zanzibar. Hata hivyo, tume imekuwa ikitimiza jukumu hilo kwa mujibu wa sheria. Aidha, hakuna sheria yoyote inayokataza taarifa za tume kujadiliwa bungeni endapo mbunge ataona kama kuna jambo la kuibua kutoka kwenye taarifa iliyowasilishwa.
Asante Mheshimiwa Dr. Suleiman.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Jambo la kwanza nataka nimwambie Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba nimerekebisha kwamba waliodhulumiwa katika haki za binadamu, na ningaliweza kujibu sana lakini si wakati wake. Maswali yangu mawili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Kituo cha Haki za Binadamu LHRC Tanzania huwa kinaweka wazi matukio yote makubwa ambayo yanatokea nchini yakiwemo utekwaji, uteswaji, upoteaji, upigwaji risasi, kuonyeshana bastola hadharani, kubandikiziwa.
Uliza swali sasa. Uliza swali.
Ripoti za serikali hazibebi mambo mazito kama haya. Swali la pili, nataka kujua ni challenges zipi ambazo serikali inazipata inapopenda kutoa ripoti zake katika vikao vya kimataifa huku kukiwepo na ripoti mbadala za ndani zinazokinzana na ripoti za serikali.
Asante, majibu kwa maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Ole Nasha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Ali Yusuf kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba Legal and Human Rights Center mara nyingi hutoa ripoti ya yenyewe inavyoona kuwa mambo ya haki za binadamu yamekuwa yakiendelea nchini. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba sheria zetu zinaruhusu mtu yeyote kutoa, inatoa uhuru wa maoni, sio Legal Human Rights Center tu, lakini vile vile hata watu binafsi, Mashirika mengine sio ya kiserikali. Kwa hiyo wanaongea mengi, lakini katiba na sheria zetu zimetambua hasa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwamba ndio imepewa jukumu la katiba la kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinaheshimiwa, na ndio imepewa fursa ya kusikiliza malalamiko mbalimbali. Kwa hiyo yoyote yule mwenye malalamiko na manunguniko kuhusiana na uvunjivu wa haki za binadamu pamoja na uvunjivu wa taratibu za utawala bora waweze kupeleka kwenye tume kama inavyotakiwa. Kuhusu ni changamoto gani tunapata huko tunapoenda nje kuhusiana na masuala ya haki za binadamu, mimi naomba nimfahamishe Mheshimiwa mbunge kwamba changamoto kubwa kuliko zote ni upotoshaji mkubwa sana unaofanywa na sio tu taasisi mbalimbali, lakini vile vile watu moja moja, ikiwa na baadhi ya wanasiasa. Lakini kama anavyofahamu, hivi karibuni serikali imeamua kuchukua hatua kuhakikisha kwamba kila upotoshaji unaotolewa unajibiwa pale unapotolewa, kwa sababu mara nyingi ni kwa ajili ya kuchafua tu sifa njema ya taifa letu.
Asante, tunaendelea.